Mikoani. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelina Mabula amezindua mpango kabambe wa manispaa Singida, ambapo amezitaka halmashauri zote hapa nchini kukamilisha mpango kabambe kama njia mojawapo ya kutatua changamoto zinazokabili sekta ya ardhi. Amesema iwapo kila halmashauri itatekeleza hilo, utatoa fursa kwa wawekezaji na wananchi kufanya shughuli za maendeleo bila kuwapo migogoro ya ardhi isipokuwa ya lazima. Leonard Manga na maelezo zaidi.
Mpango huu kabambe wa mji wa Singida utatekelezwa katika kipindi cha miaka 20 ijayo, ambapo serikali ilitoa zaidi ya shilingi milioni 500 kuandaa mpango huo. Kabla ya naibu waziri kuzindua mpango huo, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Singida Deus Luziga akatoa maelezo mafupi kuhusiana na mpango huo.
Aidha, mpango huu umeainisha pia matumizi mbalimbali ya ardhi kama vile maeneo ya makazi, viwanja vya michezo, mashamba ya umeme wa upepo na jua, hifadhi za misitu, bustani, vyuo na eneo ya hifadhi ya ardhi ya akiba.
Akizindua mpango huo, naibu waziri wa ardhi Dr. Angelina Mabula akatoa agizo kwa halmashauri nyingine za hapa nchini ambazo bado hazijakamilisha mpango huo.
Nitoe wito kwa halmashauri zote nchini ambazo hazijaandaa mpango kabambe, basi waige mfano wa Singida na halmashauri zingine ambazo tayari zimeanza hilo. Sasa tunapofanya hilo, kinachotakiwa kingine kuzingatia ni kwamba mipango hii tunayoiweka ni lazima pia inakwenda sambamba na mwelekeo wa taifa letu.
Lakini pia akatoa angalizo kwa wananchi waliopatiwa viwanja na kushindwa kuviendeleza.
Watu wana maeneo wana miaka 10, 15 hawajaendeleza. Wale wote ambao walichukua maeneo na hawajaendeleza, halmashauri anzeni mkakati mzuri wa kuweza kuyachukua myaweke katika mpango wenu, maana wamepewa wakashindwa kutimiza, na wape notice ili wajue sasa Singida kumekucha.
Baadhi ya wadau wakiwemo viongozi wa mkoa wa Singida wakatumia fursa hiyo kuipongeza serikali kwa hatua inazochukua katika maslahi ya wananchi wake.
Ni miongoni mwa wizara ambazo zinafanya kazi na kazi yake inaonekana.
Sisi tunashinda na wananchi, tunaona matatizo yao sasa hivi wakienda kwenye ofisi za ardhi yanatatuliwa.
Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Wanawake wa mkoa wa Singida wako pamoja na yeye katika kuhakikisha ilani ya uchaguzi inatekelezeka.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.